Mdalasini ni miongoni mwa viungo vinavyotumiwa kuongeza ladha katika chakula. Asali nayo ni moja ya vyakula vilivyo katika hali ya kimiminika kinachotumiwa na wengi kwa kulamba ama kupaka kwenye vyakula vingi ukiwemo mkate. Pia wapo wanaotumia asali kuweka katika chai badala ya sukari, hususan kwa wagonjwa wa kisukari na wenye shinikizo la damu, ambao wanashauriwa kutumia kiasi kidogo cha sukari na chumvi. Hata hivyo, vyakula hivi ni tiba maridhawa ya maradhi mbalimbali inayotumiwa kwa maelezo ya wataalamu. Mdalasini unaweza kuwa tiba endapo utatumia magome, mafuta na majani yake. Unapotumia unga wa gome la mmea huo, unaweza kutibu magonjwa mengi yakiwemo matatizo ya ugumba. Mwanaume unapaswa kutumia vijiko viwili vya unga uliotokana na gome la mdalasini kwa kuchanganya na asali. Utumie mchanganyiko huo badala ya mlo wa jioni. Mchanganyiko huo unasaidia pia wanawake kuhamasisha uzazi na kuondoa sumu mwilini. Si hayo tu, pia unasaidia kutibu mafua, kikohozi, tatizo la kujaa gesi tumboni, vidonda vya tumbo, kichefuchefu, kutapika na hata kuharisha. Halikadhalika, mmea huu unasaidia maumivu ya viungo vya mwili kwa kuwa una utajiri mkubwa wa madini ya magnesium yanayoimarisha afya ya mifupa. Ndani ya mdalasini na virutubisho vinavyolinda afya ya kinywa, kupambana na mashambulizi dhidi ya bakteria. Hivyo mdalasini unatajwa kuwa ni moja ya kinga asili ya fizi na meno. Si hayo tu, mdalasini pia unasaidia kurekebisha kiwango cha sukari mwilini na hivyo kufanya kiungo chenye faida kwa wale wenye shida ya kisukari hususan cha aina ya pili, type 2 diabetes. Na hapo utakuwa umefahamu kwa kina ni kwa namna gani mchanganyiko wa mdalasini unavyoweza kuwa mzuri na kumlinda mlaji. Kikubwa ni kuendelea kufuatilia masomo mbalimbali ambayo mtaalamu Mandai anaandaa hapa. Kikubwa ni kujifunza pamoja ama kujua ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukapata elimu kwa pamoja zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, kama ilivyo kawaida yangu, lengo kubwa nakuja hapa na kufundishana mambo mengi sana ambayo huwa mtaalamu Mandai anaandaa na ananipa hapa tujifunze kwa pamoja, na ananipa ili mradi wewe na mimi tujue ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukalinda afya zetu kwa kina zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mtaalamu Mandai. Wewe kinachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kucomment ili kujua tu ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanya na kujifunza pamoja na Mtaalamu Mandai kwa masomo mbalimbali ambayo anakuwa anaandaa. Mimi nikwambie tu nikuage, nikwambie bye bye mpaka wakati mwingine.